Kiongozi wa kikundi hicho ambapo atakuja kuhakikisha hali ya eneo la tukio na kisha kuongoza mapigano na kuongoza operesheni hiyo. Katika helikopta hiyo kuna kiongozi ambaye ataongoza kikundi hicho cha komando katika kufanya operation ya uokozi, Mheshimiwa Rais. Huyo ni kiongozi wa kikundi cha makomando ambao watakuja kufanya operation hiyo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama ulivyoona, huyo ni kiongozi wa kikundi hicho cha makomando ambaye amefika eneo la tukio, na kama tunavyotambua eneo lolote lazima kuimarisha ulinzi. Alivyotua kutoka kwenye helikopta, ulinzi uliimarishwa na vijana wake walikwenda kuhakikisha kiongozi wao anakuwa salama. Kama tunavyotambua, Mheshimiwa Rais, kulingana na hali eneo na jinsi nguvu ya adui ilivyo, kuna njia nyingi za uokozi wa kiongozi au mtu mashuhuri ambaye ametekwa na kushikiliwa. Leo mbinu gani na njia ipi itatumika? Karibu sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu uweze kuona, na naomba nimkaribishe kiongozi wa makomando ili aweze kutuelezea tukio nzima. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hivi punde litaonyeshwa onyesho la komandi la uokoaji ambalo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa Combat Search and Rescue, na hii itakuwa ni kumwokoa mtu mashuhuri, yani VIP. Onyesho hili litakuwa na vipengele vitano na vyote vitakuwa ni vipengele vya kimedani. Kipengele cha kwanza itakuwa ni mapigano katika sehemu zilizojengeka ambapo inasadikika mtu mashuhuri huyu au VIP ameshikiliwa na kufichwa eneo hilo. Kipengele cha pili kitakuwa ni kusimamisha msafara wa maadui ambao unataka kumhamisha mtu mashuhuri huyu kwenda sehemu nyingine, na kusimamishwa kwa msafara huo utasimamishwa na helikopta, na kitendo hicho kwa lugha ya kitaalamu inaitwa helicopter interdiction. Kipengele cha tatu kitakuwa ni uokoaji wenyewe, na hii utafanywa na makomando ambao timu hiyo itakuwa katika magari na kuweza kufanya uokoaji wenyewe wa mtu mashuhuri. Kipengele cha nne itakuwa ni kuongeza nguvu kwa makomando walioweza kufanya uokoaji, na watatumia helikopta kwa njia ya kamba, itaitwa na kipengele na tendo hilo kitaalamu linaitwa rappelling. Kipengele cha tano ni kumwondoa mtu mashuhuri katika sehemu hatarishi na sehemu ya mapigano, na itaondolewa kwa njia ya extraction. Kitendo kinachofanyika hapo ni uokoaji baada ya helikopta kufanya interdiction.
Timu ya komando ambayo yenyewe imetumia helikopta sasa inaingia kuongeza nguvu na watashuka kwa kamba kwa mtindo wa rappelling. Timu pia nyingine inakuja kuongeza nguvu. Maadui walioshikiliwa wameweza kushikiliwa na waliouawa pia wanaingizwa kwenye magari. Vivyo hivyo gari yao imeweza kuangaliwa kama inaweza kuwa imetegwa mtego wote wa hila, na imeangaliwa kwa kifaa maalum ambacho ni mine detector. Wakati wanafanya rappelling na kuja kuongeza nguvu, kwa upande wa ardhini ulinzi ni mkali ili kuzuia adui yoyote kuja kuingilia tukio hili. Sasa helicopter Air Force nao wanahakikisha ulinzi isije adui yoyote akajitokeza kuja kuongezea nguvu maadui wenzake. Kwa wanahakikisha hakuna adui yoyote anayeweza kuja kuongeza nguvu. Wakati hayo yanaendelea, tunasubiria helikopta nyingine ambayo itakuja sasa kufanya extraction, kumwondoa mtu mashuhuri huyo aliyekuwa ameshikiliwa kwa njia ya uharaka na kumpeleka sehemu salama.
Na mtazamaji, zoezi la uokoaji wa mtu mashuhuri lingali likiendelea ikionyeshwa na makomando wa jeshi. Makomando wa jeshi wako imara wakionyesha zoezi hili la uokoaji wa mtu mashuhuri.
Na kujua helikopta iliyokuwa inataka kuja kuondoa kwa njia nyepesi, yani extraction, itachelewa. Wanaona wasiendelee kukaa katika eneo ambalo ni hatarishi, na wanaamua kumuondoa kwa haraka zaidi mtu mashuhuri huyo.
Namna hiyo mtazamaji, nam
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Na huu ndio mwisho wa onesho la uokoaji la makomando.
Makomando wamefanya kazi yao ya onesho hilo la uokoaji, gari ikiwa inaondoka ikiwa imemuokoa yule mtu mashuhuri. Ni sehemu tu ya maonyesho ambayo yanaonyeshwa hapa na askari wetu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Hawa ni makomando. Mtu mashuhuri ameokolewa, wazee wa kazi wameondoka, wanaondoka hapa baada ya usalama, na wale maadui wapo waliondoka nao, wapo ambao wamewaua pale katika onyesho hili ambalo tumeshuhudia hivi punde, mtazamaji wa TBC1 na TBC2 na ZBC kwa mradhi, katika maadhimisho sherehe hizi za uhuru miaka 58 na miaka 57 ya Jamhuri. Matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Kwa mujibu wa ratiba pia kutoka na onyesho la magari ya zimamoto ya Nyumbu. Tumsikilize mshereheshaji sasa.
Hakika wanajeshi wetu wanastahili pongezi. Makofi mengi kwa makomando wetu. Jeshi letu hoye! Jeshi letu safi! Mheshimiwa Rais, tuko vizuri. Asante sana.